Wazazi wanalalama, mabinti nao wana complain. Vijana pia wanalalamika na hasa wanapeleka lawama zao kwa mabinti. Ila jamii ndiyo inayoathirika zaidi na hasa hasa kanisa. Kuvurugwa ni kwingi kiasi kwamba hata mama mmoja alivyoitwa aombee kufungua sherehe ya harusi hivi karibuni, alijikuta akibubujika.
Tubariki tunapoanza sherehe hii, anza nasi na umalize nasi. Tukirudi katika majumba yetu, tuwaambie watoto wetu kwamba tumetoka kwa wenzenu. Oeni sasa, oleweni sasa, ondokeni hapa, kaleni vya kwenu.
Tatizo ni kwamba watu hawaoani tena. Wanaojiongeza ni kuzaazaa tu ovyo ovyo kama simbilisi huku na kule. Na walioingia kwenye ndoa nao mambo ni hatari. Kanisa ndiyo linaathirika zaidi kwa sababu watu wanaishi maisha ya uasherati na zinaa. Watu kama hao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bibi harusi asiye na mawaa wa Bwana Yesu Kristo ametiwa madoa mengi mengi. Moja ya changamoto inayosababisha watoto wetu hawaoani ni kwamba vijana hawawezi kutongoza mabinti. Unaweza kushangaa, lakini siongei nadharia. Kama mchungaji nimekaa na mabinti wengi kwa ushauri na saha. Kuna mwalimu mzuri tu anasema yupo mwanaume anayeonesha kumpenda lakini hamwambii, anajizungusha zungusha tu. Na yeye kama binti anayejiheshimu hawezi kumtongoza mwanamume. Kuna mrembo mwingine anaimba kwaya, alining'ata sikio akisema kuna jamaa kamwambia mwanakwaya mwenzie akamwambie huyo mrembo kuwa anampenda, anataka kumchumbia. Mrembo anang'aka. Sasa huyo mwanaume tutawezana kweli? Binti mwingine alihama kanisa kwa sababu kwenye kanisa alilokuwepo hapo awali baba mchungaji alichukua jukumu la kumtongozea mwanaye. Binti alivyokataa, basi vita baridi ikazuka kanisani. Binti akaona isiwe shida, ngoja akae pembeni. Mifano iko mingi, lakini point ni hii. Vijana wa kiume wazuri waliolelewa Kikristo tangu utotoni wamejaa neno na roho, lakini mbinu za kuongea na binti mrembo hawana. Mafunzo hayo hayajawahi kuwa sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo unakuta mabinti wazuri wa Kikristo wanaangukia mikononi mwa vijana chakaramu, wachafu kitabia na kiroho, ila wanajua kutongoza. Madhara yake mnayajua, sihitaji kusema zaidi. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza mafundisho haya mafupi ambayo yatakuja katika series ya mafundisho kwenye chaneli yangu ya YouTube ili kusaidia walau kidogo kuwafundisha vijana wa kiume waliookoka mbinu za kuanzisha mahusiano. Series yenyewe ya mafundisho inaitwa Kutongoza 101. Unaweza kuuliza kwa nini na mabinti siwafundishi? Wao wana kitabu chao nishawaandikia, kipo online, wanaweza kukipata anytime, anywhere. Ila kwa wanaume siandiki kitabu kwa sababu mbalimbali. Moja ya sababu hizo ni kwamba mambo ninayofundisha yanaweza kuwa hatari kidogo yakiangukia kwenye mikono isiyofaa. Lakini kwa sababu sauti yangu ina uvuvio wa Roho Mtakatifu, naamini ukisikiliza nguvu ya Roho Mtakatifu itasaidia damage control. Kutongoza 101 ni mbinu za kidunia za kukufanya uweze kumpata binti unayemtaka kwa urahisi zaidi, kama ambavyo mbinu za kufanikiwa kwenye biashara ni mbinu za kidunia zinazoweza kusaidia biashara yako ikue kwa haraka zaidi. Katika Biblia tunasoma Mungu akiwaambia wana wa Israeli wamtegemee yeye hata watokapo kwenda vitani, lakini utaona kwamba wanaotoka kwenda vitani ni vijana walio katika umri wa kwenda vitani, waliofundishwa vita, wanaojua tekniki za vita ambazo ni za kidunia, sio za kiroho, ila vita ni vya Bwana aliye Roho. Hata alipokuwa na Gideon, Bwana alitaka watu hodari wa vita, ingawa hawakupigana vita kidunia hasa. Point ni kwamba ingawa hawatatumia mbinu za kawaida za vita, lakini anataka watu wenye mentality hiyo ambao wanajua vita kidunia. Sasa na wewe, ingawa Mungu atakupa mke wa kuoa, bado haiondoi suala la wewe kujua techniques za kidunia za kumtongoza na kumfanya huyu mwanamke awe wako. Mbinu za kutongoza ni mbinu za duniani, kama ambavyo mbinu za kupigana vita ni mbinu za duniani. Iko hivyo hivyo hata kwenye ndoa. Kama hujui mbinu za kidunia za kutunza ndoa yako, ni vyema ukajifunza, ingawa bado ndoa inabidi ilindwe kiroho. Kutongoza sio kumwambia mwanamke na kupenda. Kwanza labda umekutana na binti leo tu kanisani, unamwambia unampenda, namjua wewe Yesu. Kutongoza sio kumpa mwanamke pesa, we bosi wake. Wengine wanaaminishwa kwamba ili kuwa na mwanamke ni lazima uwe na hela. Fuatilia mitandaoni, utaona kuna matajiri wameumizwa na mashamba boy. Halafu unaweza kuanzisha maisha ya ndoa na mwanamke leo, umemzidi kila kitu, ila miaka 10 baadaye akawa amekuzidi elimu, pesa na hata uzito. Sasa waulize wale wanaokuambia ndoa ni kuwa na pesa, ikifika hapo utoe talaka au vipi? Yaani pale Ayubu alivyopigwa na shetani ilimpasa amalizie na talaka, si ndio? Kuna mambo ambayo utajifunza katika series hii ya Kutongoza 101, lakini uwe tayari kubadili mtazamo wako mara nyingine. Pia kuna mambo itabidi ufanye practical kabisa. Mwisho wa series, ukimasta yale ninayofundisha itakufanya ubadilike, upande chati, uwe mmoja wa vijana ambao ni nadhifu na wapo juu kwenye orodha ya vijana wanaofaa kuwa waume za watu. Kama umekuwa na wakati mgumu kupata binti wa kuoa, basi fuatilia mafundisho haya kwa sababu utapata skills za namna ya kuwapata, kusema nao, na utakuwa mtu ambaye mabinti wanapenda kuwa naye karibu. Series hii ya mafundisho itakuwa imegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kujijenga. Eneo la pili ni kutafuta mtu. Eneo la tatu ni kujenga mahusiano. Haya sasa, kaa vizuri, kazi ianze. Kama hujasubscribe, fanya hivyo tusije tukakuacha. Barikiwa.